Didier ndiye ambaye anaingia kiwanjani. Eli Tatu amepita pale pale, amekwenda chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Mashabiki wanachoma chips na wamenyanyuka, lakini nani atamuelewa kwenye mazingira haya? Anamtia uchaa kocha wake mkuu. Tazama shughuli namna ambavyo ilikuwa. Ukitazama hapa mwamuzi ameita ndani, miguu 12 ya mtu mzima, ni mkwaju wa penalty. Alikwenda akamvuta hivi kama kibaka maeneo fulani hivi, mlinzi wa kati Munir Shafi, lakini alikataa kata kata. Nafasi Herman ameujaza mpira kwenye net. Penalty tamu mno, penalty nzuri sana kuitazama. What a penalty and what a player. Daniel Muhoza imewekwa cross ndani kule, bao la pili ni 2-0. Wanapasuka tena, wanatoboka tena KVZ. Shangwe na vigelegele katika kilele cha furaha. Wameshauriana vya kutosha, lakini kitakachobaki ni kulaumiana mazoezini. Hapa ni sehemu ya kumalizia. Dakika chache tu zimemtosha kutambulishwa mchezoni na kufunga bao. Unaweza ukasema alikuwa na bao lake. Emmanuel nahodha, cross nzuri akaimalizia, na ni mpira ambao ulijaa kwenye net. Wamepiga pale pale kwenye mshono, wamepiga pale pale kwenye kidonda kibichi kinachotiririka damu ya kutosha, ndiko ambako wamekwenda wakakandamiza msumari wa moto.